Mambo vipi mwanamichezo, karibu. Hii hapa ni Winner Media. Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe na kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa za kimichezo saa 24. Hayo upo poa, uko fresh. Mimi naitwa Kidi. Bana, nimekusogezea taarifa kutoka Msimbazi. Unafahamu kwamba sasa hivi wametangaza mashindano mapya ya Simba Intercup ambayo yatashirikisha timu tatu. Hapa nazungumzia Simba Sports Club, TP Mazembe na Al Hilal ya Sudan. Mashindano yataanza Januari 27 hadi tarehe 31, 2021. Hapa alikuwa anazungumza CEO Barbara. Sasa kupitia mashindano haya wana Simba watapata nafasi ya kuwaona wachezaji wapya na kocha kuanzia siku hii ya leo na kuendelea, na watatangaza watu ambao wamewaongeza katika benchi la ufundi. Hapa alikuwa anazungumza msemaji wa klabu hiyo, hapa anazungumzia Haji Manara. Sasa mwana Simba, unafahamu kwamba Simba itaenda kuweka rekodi kuwa timu nyingine barani Afrika ambao itaweza kuweka rekodi. Unafahamu kwamba imetoka orodha ya timu 10 bora Afrika mwaka 2021 kutoka IFFHS ambayo ilitoa takwimu hizi hapa, timu 10 bora, hapa nazungumzia vilabu barani Afrika. Sasa namba 10 iko Etoile du Sahel, namba 9 yupo TP Mazembe. Sasa hapo kwa TP Mazembe namba 9 ambayo itaenda kushiriki mashindano haya ambayo yameandaliwa na Simba, itakuwa ni timu ambayo kama endapo Simba akifanikiwa kumfunga, itajitengenezea rekodi nyingine ya Simba kuweza kutizama katika mashindano haya. Na kama TP Mazembe iko nafasi ya 9, kuna timu nyingine ambao wamesema kwamba itashiriki pia kwenye mashindano hayo. Hapa nazungumzia Al Hilal ambayo yenyewe inashika nafasi ya 5, na kama inashika nafasi ya 5 kwenye 10 bora za timu ambayo inafanya vizuri barani Afrika, huoni kama ni Simba inaenda kujitengenezea nafasi nzuri ya kuweza kutizamwa kwenye takwimu kama hizi hapa, endapo wakiweza kufanikiwa kuwafunga watu ambao wamewakaribisha kwenye kapu yao. Na hii ni nafasi nzuri kwa wana Simba kwa sababu wanakiandaa kikosi vyema kuweza kumenyana katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu timu zote hizo zinashiriki. Kwa hiyo ni nafasi nzuri ya kuweza kujitengeneza baadaye ili kuweza kupata uzoefu na wachezaji kujua nafasi zao ambazo wanazicheza na kuzicheza ipasavyo. Na imeonekana kama ni kasumba kwetu sisi kujiandaa kwenye michuano. Tumeweza kuona Taifa Stars walicheza mechi moja tu, huku wenzao ambao walikwenda kushiriki nao wamecheza kama mechi tatu ndio kwenda kwenye hayo mashindano. Kwa hiyo hii ni nafasi nzuri kwa Simba kuweza kujitengenezea hii rekodi mpya ambao tutategemea kuwaona katika orodha ya timu 10 bora barani Afrika endapo wakiweza kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa hii hapa ni Winner Media na tutaendelea kusogezea story kuhusiana na hichi ambacho kinachoendelea sasa hivi kwenye hili kombe la Simba ambalo wameliita Simba Intercup, ambapo wapo Simba Sport Club, TP Mazembe na Al Hilal ya Sudan. Bana, hii hapa ni Winner Media. Usiache kusubscribe kama bado, bonyeza alama nyekundu.